Kwanza labda nianze kwa kusema kwamba tuliwauliza wananchi wao maoni yao kuhusu sera nzima ya elimu bure, na wao wakaonyesha kwamba wana imani, asilimia 88 wana imani kwamba sera itatekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo wana imani na serikali katika utekelezaji wake wa sera kama hii. Lakini pia walikuwa kuna mchanganyiko kati ya wananchi. Je, elimu bure itakuwa ni elimu bora? Na nusu ya wao wanasema hapo kuna changamoto kwamba labda ukiwa na elimu bure na ukawahamasisha watoto waende shule, wazazi wapeleke watoto wao shule, shule zitaelemewa, hawatakuwa na miundombinu, hawataweza kuwapokea, walimu watakuwa wachache. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo wamesha itambua kama wananchi kwamba itakuwepo, na kweli kuna dalili ambazo zinazoonyesha kwamba imeshatokea. Kwa hiyo wanalielewa hilo kwamba elimu bure sio lazima iwe elimu bora, kwa maana kwamba wanafunzi au watoto watajifunza watajifunza zaidi kwa sababu wapo mashuleni. Kwa hiyo wametoa maoni, wametoa ushauri kadhaa na wametilia mkazo katika swala zima la walimu. Kwa hiyo ushauri wao kwenye sehemu tatu kwamba kwanza walimu walipwe mshahara mzuri zaidi, pili wafuatiliwe kwa ukaribu zaidi, na tatu idadi ya walimu iongezwe. Kwa hiyo wananchi, walezi, wazazi wameona hizi changamoto na wanatambua kwamba mwalimu ni chanzo, ni ndio msingi wa watoto wao kujifunza na ni mtu muhimu sana katika jamii. Yeye ndio msingi wa maendeleo ya jamii, yeye anaheshimika, na kwa hiyo lazima na yeye afuatiliwe ili atende kazi yake kwa ubora na ufanisi zaidi, lakini pia waongeze idadi ya walimu ili watoto wao ambao wamepata hamasa ya kwenda shule waweze kufundishwa vizuri.
Tunaona tu matokeo.